Ya, tumecheza mechi ya kwanza jana ambapo tulitoka suluhu tukicheza na Gaborone United kutoka Botswana, mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Suez Canal hapa Ismailia, Egypt. Matokeo hayo ya suluhu yaliyopatikana katika huo mchezo hayakuwa matarajio yetu, hayakuwa malengo yetu, lakini yametokea hivyo. Japo tulikuwa na nafasi kubwa kabisa ya kupata ushindi, tulitengeneza nafasi za kutosha, lakini hatukuzitumia vizuri. Mapungufu, changamoto ambayo pengine yalisababisha tukose ushindi ambao tulistahili yanafanyiwa kazi sasa na benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Mwalimu Kesi Abdalla Juma kuhakikisha kwamba mechi inayofuata siku ya Jumatano kesho kutwa saa 12 kamili jioni kwa saa za hapa Egypt na saa 1 kamili kwa saa za huko nyumbani Tanzania, basi tunatoka na ushindi. Lengo kubwa ni kuhakikisha mchezo huo tunashinda ili kuweka matumaini ya kusonga mbele hatua ya nusu fainali, fainali na hatimaye Mungu akipenda basi turudi nyumbani tukiwa na kikombe cha ubingwa wa mashindano haya. Hivi ninavyozungumza tuko uwanjani sasa tukiendelea na mazoezi, vijana wakiandaliwa, vijana wakinolewa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho kutwa.
Okay, hali ya kikosi ikoje kwa ujumla na hali ya hewa ya hapo nchini Misri?
Hali ya kikosi iko vizuri. Hatuna majeruhi, hatuna mchezaji ambaye ana tatizo lolote la kiafya. Morali yao pamoja na matokeo ambayo hawakuyafurahia hapo jana, kwa kweli morali iko juu sana. Tunataraji kwamba Mungu ataendelea kuwapa afya njema, ataendelea kuwatunza. Hiyo kesho kutwa katika mchezo huo muhimu, basi waweze kufanya vyema, tuweze kutoka na ushindi kama nilivyosema, kuongeza matumaini katika kuelekea hatua nyingine, maanisha hatua ya nusu fainali. Tunashukuru kwamba jana baadhi ya Watanzania wakiongozwa na balozi wa Tanzania hapa Egypt, Meja Jenerali Richard Makanzo, walikuwepo uwanjani wakitoa elimu, hali ambayo Balozi Makanzo amesema kesho kutwa Watanzania watakuwa wengi zaidi kuhakikisha kwamba wanachagiza ushindi, wanachagiza hamasa, wanawashangilia vijana. Kwa hiyo tuwaombe pia Watanzania huko nyumbani, kwa kuwa wako mbali, basi wao washiriki nasi katika dua na maombi. Sala zao njema kwetu, hamasa yao kwetu itatuongezea asilimia kubwa, na mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatimie kwamba JKT Queens kwa uwezo walionao, kwa ubora wa kikosi chake na matarajio, malengo, basi tuweze kupata ushindi katika mchezo huu.
Okay, na jambo lingine, licha haukuwa Tanzania, bila shaka jana wameshuhudia timu yenu JKT ikicheza dhidi ya timu ya soka ya Simba. Amepoteza bao 2-1, lakini wengi wanamsifia mlinda mlango wa timu hiyo kwamba kazi kubwa ameifanya. Nini siri kubwa mafanikio kwa upande wa timu ya JKT na Hama golikipa?
Kwa kuwa mimi niko Egypt na mechi hiyo imechezwa Tanzania na sikuishuhudia, nisingeweza kuizungumzia sana, lakini kitu ambacho ninaweza nikasema, mimi niliwaeleza kwamba JKT Tanzania ina walimu, ina makocha wenye uwezo na weledi mkubwa sana katika kufundisha. Nikamzungumzia Yakubu Suleimani Ali ambaye alionekana kuwa bora na kuelekea huko ambako alielekea aliko sasa. Nikasema hatutaona pengo lake kwa sababu tunaye mwalimu wa magolikipa mwanadada Fatuma, yuko vizuri sana katika kufundisha magolikipa. Ni kocha mmoja mzuri mno, ni kocha anayejua, ana uwezo mkubwa na ni mweledi katika kufundisha makocha ili waamini magolikipa ili waweze kudaka vyema. Kwa hiyo mimi nilisema tu kwamba kwa kuwa na mwalimu huyu Fatuma ambaye yuko vizuri katika kuwatreni hawa magolikipa, magolikipa tulionao bado watapendwa sana kuliko pengine walivyompenda huyo waliyempenda. Kwa hiyo sisi hatuna hofu, tuna mashaka.
na nafasi ya golikipa, kwa sababu tunao watu wanaowanoa magolikipa na hatuna hasara wala shida ya aina yoyote kwa mchezaji yeyote atakayetakiwa na kwenda sehemu nyingine. Tunao walimu Ahmed Ali, na wewe unajua anavyofunza na kuwaelekeza vijana na kuwaweka katika ubora uliostirika. Aliondoka Nangu na sasa unaona wapo wanaoibuka ambao wanakuwa bora zaidi na Watanzania kukubali ubora wao. Kwa hiyo tunao makocha sisi wenye uwezo mkubwa wa kuwaweka watu kwenye ubora. Kwa hiyo usishangae bwana, sisi tuna magolikipa pale, kila golikipa atakayekuwa anaingia langoni lazima wamtamani kwa ubora, na hiyo ni kazi ya kocha Fatuma, yuko vizuri sana.
Okay, na kwa sasa kumeibuka mjadala kuhusiana na mchezaji Wilson Nangu kwamba jana ameweza kuisawazishia timu yake ya Simba bao, lakini imeonekana kwamba hakuomba radhi kwa JKT wa ajili yake wa zamani. Maswali ni mengi kwamba kwa nini bwana ameshindwa kuwaheshimu hawa JKT Tanzania.
Saidi Ali, naomba uniache mambo ya huko. Nadhani wapo ambao walishuhudia na wanaweza wakasema. Kwa hiyo mimi niulize sana masuala ya JKT Queens kwa sasa. Nitakaporejea nyumbani basi niulize masuala ya JKT Tanzania. Sasa hivi kama nilivyokuambia, tuko mazoezini, timu inafanya mazoezi. Concentration yangu kubwa ni kwa hawa vijana hapa kutokana na mapambano haya tulionayo. Kwa hiyo habari ya JKT Tanzania na Simba Sports Club niache kwanza, nikirejea basi kama kuna haja ya mimi kulizungumzia utaniuliza na nitalielezea, lakini kwa sasa naomba niulize masuala ya JKT Queens huku niliko.
Okay, lipi neno lako kwa Tanzania kuhusiana na kikosi hicho au ushiriki wa JKT Queens kwenye hayo mashindano?
Ya kikubwa tu ni kuwaomba Watanzania waendelee kutuombea, waendelee kututakia dua njema. Sisi tuko vizuri na tunaipeperusha bendera ya nchi yetu vilivyo hapa Egypt, na walio wengi kwa kweli walioangalia mechi zote zilizochezwa wanaipa nafasi kubwa JKT Queens kwa namna walivyoonesha uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Jana wenzetu walipewa pigo la penati, nadhani mliona golikipa kwa umahiri mkubwa Najat Idrisa alidaka ile penati, lakini ikaonekana kwamba irudiwe tena, akaidaka tena ile penati. Sasa unaona namna ambavyo tuna watu wako vizuri, wako na utayari na wako tayari kulipigania taifa kuhakikisha kwamba heshima katika soka la wanawake Tanzania basi inajengwa kupitia JKT Queens.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.